علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا. Ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, khasatan siku kama ya leo, siku tukufu, mwendo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni muombe Mwenyezi Mungu anipe uchamurisha watu kuwa wacha Mungu, lakini yeye mwenyewe hamna kitu katika masala hayo. Huyu hana tofauti na mshumaa ukiangalia maridhi. Daktari anatibia wenzie, lakini yeye ni mgonjwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sote atupe takwa inshallah, kwa sababu takwa yudkhilu nnasu aljannata au nnasa aljannata qala taqwa Allahi wa husnul khuluq. Ni kipi kitakachowapeleka watu kwa tabia njema na tabia nzuri? Fa inna riba wa in kathura fa inna masiba, hata uione imezidi umepata faida. Riba, umekwenda katika mabenki ukakopa kwa riba. Mtume asema wa in kathura, hata uone kama unapata bisa. Uislamu si kuswali peke yake. Uislamu si kanzu na kofia, na wengine wanadhani hivyo. Mwenyezi Mungu alikuwa kila kipindi akipeleka mitume. Watu wa Ad na Thamud walijiona wana maguvu katika neema ambazo Mwenyezi Mungu kawapa, basi Mwenyezi Mungu akawapelekea mtume wa sampuli zao. Wakaja watu wa Luti, wakawa ni watu wenye tabia chafu wa tabia hizo, lakini wafanya biashara watu wa Urdun, Jordan, Sham walipelekewa Sayyidina wakiwapimia watu, wanapimia kidogo, lakini wenyewe wananunua kwa bei ya chini, wanapata zaidi kuliko. Walikuwa na tabia mbaya nyingi, mpaka kuabudia masanamu, ashabul aika. Mwenyezi Mungu akawapelekea Sayyidina Shuaib ibn Yashjan. Na leo nilikuwa nataka ni yala alasaf, kwa sababu maalumu naiweka hakiba. Ijumaa ijayo tukipata fursa nitakuja kuzungumzia, kwa sababu mji wetu huu nizungumzie tarbia, kwa sababu hili nalo ni pahala pake. Wengi ni wazazi na wengi tumezaa na watoto wanatushinda. Sasa leo ni azime ya watoto. Watoto, Uislamu Umemfuatilia sana mtoto. Nne yaweke mbele haya mambo manne, yaweke mbele na yako A B C. Mwanzo la A, Allahu wa rasuluhu. Katika maisha yako Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad wawe. Kama ni mali poteza kwa ajili ya wao, kama ni kugombana na watu gombana nao kwa sababu ya wao, Allahu wa rasuluhu. Kwa sababu ukimpata Allah naye safiri naye, wama umiru illa liya, isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budullah. Lengo la kuumbwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mweke mbele shukuriwa kwake, anasema nishkurli waliwalidaika, nishukuru mimi mun'imil wazazi wawili. Angalia shukurani za Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda kushukuriwa na hulalamika hasa wa qalila liibadi yashkur. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu wewe, man shaqqa albasar, na nikakupasua macho na nikakupa hiki, ukimshukuru. Hizi ni elementi za hekima ya hali ya juu. Mtume Mwenyezi Mungu hakusema umshukuru na Mtume Muhammad, asma wali walidaika, usisahau kuwashukuru wazazi wako wawili. Wale wazazi wako wawili, hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ni lipi? Jambo la tatu ni mke. Mabwana, mapenzi ni maisha. Mapenzi ni maisha. Ukiyakosea mapenzi, angalia watu wanavyopata ulcers chronic, angalia watu wanavyopata BP, kwa sababu mwanzo walikuwa very happy, wakicheka, wakifurahi, wakipenda. Kuwa makini juu ya mapenzi kuliko kitu chochote kile. Mapenzi, Mtume wa Mwenyezi Mungu hakukosea mapenzi yake hata sehemu moja. Mapenzi ni mbili tu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Hapo katikati Mwenyezi Mungu akapenyeza mawadda, sio mahaba, mawadda. Sasa jambo la tatu, kabla ya shekhe wako, kabla ya rafiki yako, kabla ya mke wako, kabla ya kazi zako, weka mbele mke wako, kwa sababu mke wako ni partner, ni abiria ambaye anasafiri na wewe katika maisha yako yote. Hashuki abiria huyu. Mkiishi vizuri kama Allah na mtume na wazazi wawili, ni mke wako ndugu yangu Muislamu. Na ndio maana katika mambo matatu wanaotakiwa kwa mke baada ya love, mapenzi ya kweli, jambo la pili, kumati la mke wangu bila ya ruhusa yake, mumheshimu kama mnavyoniheshimu mimi. Huyu ni mtu muhimu katika maisha yako. Hili ni jambo la Bwana. Auladuka, ni watoto wako. Watoto wako wana nafasi kubwa kuliko mihnatuka, kuliko kazi zako. Mlezi wa mtoto, mlezi wa mtoto si mama kama tunavyodhania. Mlezi wa mtoto ni baba, lakini wababa wengi wana nafasi ya hawana nafasi. Leo ukimuuliza baba, mtoto wako anasoma darasa la ngapi, mara nyingine hajui. Ana miaka mingapi, ngoja tumuulize mama yake. Kwa nini iwe hivi? Watoto, baba rafiki, baba anayekaa pamoja na watoto wake, anayetoa muda kwa ajili ya watoto wake. Watoto hawa, watoto wanamtaka baba ambaye akirudi jioni, ukirudi nyumbani, toa kitambaa, toa mwaluma, toa majoho, weka pembeni, mtafute mtoto wako binti, enda huku na huku, mara umejificha pahala, alafu umwambie Ashura, hunioni. Hicho watoto ndo wanachokipenda kwa baba hicho. Lakini baba akiangalia ofisi ya Waislamu, mara nyingine jifanye ng'ombe, japo wewe si ng'ombe, watoto wanapenda. Akaja waziri, ambia Amira al-Mu'minin, Presidenti wa Waislamu dufa wanne jamanini huyu radhiyallahu ta'ala anhu. Akamuuliza waziri wake, kwani we huna rahma? We huchezi na watoto wako? Ambie subutu, dunia peke yake. Umar akaambia i'tazil, kuanzia leo saini unastaafu, sikutaki katika ofisi. Una rahma na mtoto wako, utaweza kuwa na rahma na Waislamu wewe? Siwahitaji watu kama hao, ondoka left. Kamwachisha kazi waziri wake. Toa muda na za mwanaume bora mwenye sifa ya urujula. Baba bora ni nani? Nataka kumjua. Akaambia, kwa nini unaniuliza hivi mwanangu? Anatoa time kwa ajili ya watoto wake, angalau kukagua zile daftari zao, kukagua masomo yao. Pili, anatoa muda kudiscipline watoto wake, kucheza na watoto wake kama mama, ili nipate kuwa baba bora. Akaambia, usiseme uwe kama mama bwana, sema uwe kama baba. Ambia la, nataka niwe. Anajua usafi wetu, anajua afya zetu, anajua masomo yetu, sijayaona kwa baba. Hivi wewe ukiwa kama baba, ana 80% za malezi mazuri kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu. Hebu angalia katika Uislamu, mtu akifiwa na baba yake anaitwa yatima, akifiwa na baba yake tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mama yake. Imamu Shafi rahimahullah, kutoka Gaza mpaka kwenda Madina kusoma, alitolewa na nani? Si mama yake. Lakini sisi tunamuita yatima, kwani hakuwa na mama? Kwa mtoto kuliko kumbatizi la mama. Yaani wewe baba ukimwona mtoto wako anakukimbilia, usiseme mshike mshike, usifanye hivyo. Mshike mkono wake, mpakate mtoto wako. Kuna vitu anapata. Kumbatizi la baba hatari, lina mambo mengi sana kwa mtoto. Tena wataalamu wa saikolojia wanasema, yani kima cha chini na ubize mtoto wako. Si aibu hii? Mbebe mara mbili kwa siku. Tena kumkumbatia na kumbeba, wanasema kusikatike, kuendelee mpaka afikie umri. Mtoto wako ana homa, anaumwa, basi wewe ndo acha kazi, mpeleke hospitalini. Wale usimtume dereva, mchukue mke wangu na mwanangu apeleke kulikuwa akikuona ukiwatuma wafanya kazi, basi naye hatakuheshimu kama baba. Atamwambia dereva, mchukue mzee mpeleke hospitalini. Na wewe itakuuma, mi babake ya gari anakupeleka wewe. Ulishayafanya hayo? Haya yanaandaliwa mapema kabisa. Wanasema hivi, ya yake ukichunguza zimeanza udogoni, miaka 4 mpaka miaka 13. Hii miaka itolee macho sana. Mtu yoyote, jinsia yoyote, awe mke awe mume, awe kijijini awe mjini, maisha atakayopitisha katika umri huu automatical ndo atakayokuja kuishi baadaye maisha haya. Anakuja tu mtu msikitini hapa anaomba kuchangiwa, ale anamfukuza. Unachangia wewe, wewe unachangia ngapi? Si waumini wanachangia, lakini anamfukuza. Alitendewa vitendo vya kinyama vimempa taathira ukubwani baadaye. Hatuwaonagi maustadhi wamesoma na wakalawiti vitu kama hivi, kumbe naye alivyokuwa ndani ya madrasa, ndani ya umri wa miaka 4 mpaka 13 alifanyiwa vitendo vya udhalilishaji, anakuwa nazo baadaye. Siku naona klipu ya binti wa kazi amemshika mtoto mchanga, kambana miguu yake hapa, ukatili mkubwa, kisha anamkanyaga kanyaga yule mtoto. Yani wewe utizami mara mbili unalia. Ukiuliza akilini mwako, mtoto anakosa gani? Baba, kipindi hiki miaka 3, miaka 4 mpaka 13, wallahi sio kipindi cha kumwachia mtoto wako, maana haba baadaye hutomleta mtu sahihi kabisa. Jana mimi nilizunguka katika markazi karibia 4 au 5 za kuhifadhisha Qur'an. Wangu ana umri huo huo, Mara nyingi walimu hawa ni walimu tu wanatekeleza wajibu, si walezi. Mlezi ni wewe, mlezi ni wewe. Muljim kalelewa msikitini na kaja kumuua Saina Ali. Umri huu tizameni makini sana. Kuna malezi ya aina nne yaepuke sana. Mabwana, ukali uliopitiliza na kumharibu mtoto. Epuka malezi ya aina nne. Malezi ya kikatili. Kuna watoto wana, alafu wewe ni Muislamu. Alikuwepo mama mtu mzima wa miaka kama 45. Huyu mama alisema, ustadhi, mimi simpendi babangu kuiona hata kaburi yake. Angalia huyu. Nikataka kujua mama, hebu kilichojiri hasa ni nini? Akasema huyu baba huyu, wakati mimi yani huna smile, mke wako akikudhi kofi mbele ya watoto, hii si adabu wala si akhlaki ya Kiislamu. Acha kufanya hivyo. Ukimtoa mama mtu machozi, zile huzi zinahama. Kisha pale pale anasema wazi wazi bila kujali umri wangu, hata huyu mtoto umenibambikia si wangu, na insha Allah nitakuja kumuua huyu mtoto. Basi mama mwisho kabisa akafuatilia nisipewe chakula. Mama ni mama hata kama hana maana. Mama hajakubali. Basi mama alikuwa akichukua chakula anakwenda kuweka kwenye sinia ya mbwa, sahani ya mbwa, kisha anamwambia, ananiambia mwanangu Fatima. Akirudi, vipi, kala wapi huyu? Ambia labda kwa majirani, wallahi hajala hapa. Kila saa naangalia mbwa anakula na mimi, huyu ni babangu. Sijui kwa kadhi huyu, sijui kwa shekhe fulani. Unakuta hakuna hata ile rahma. Mwanamke ni mjane, katalikiwa, kafukuzwa, kanyimwa mirathi, pigwa danadana. Kesi mwenyewe malezi yake hayakuwa bora kabisa. Uislamu unaandaa watu wazuri mapema kabisa. Mtume kakataza mpaka kumdanganya mtoto, mpaka kumtukana mtoto, mpaka mali. Jambo la pili, mzazi, epuka kufanya mambo bila kujali hisia za mtoto wako. Msiwaumize watoto mioyo yao. Kuna baadhi lukmatul aishi, umekosa ugali, unaingiza mabwana ndani wazi wazi. Tena mtoto wenyewe ni mtoto wa kiume, anaona na akihoja anapigwa. Babako aliponiacha unajua wewe kadha. Baba akawa anamchapa sana kupitiliza, kisha anamuuliza, we mbona wenzio hawakojoi, wewe tu unakuwa kikojozi kwa nini? Ambia baba, hata sijui, na hii ni issue ya haya ni maradhi pia haya. Basi baba alikuwa anamchapa sana huyu mtoto. Baadaye akatoa hukumu mwenyewe, anaona ni hukumu sahihi yake, afu wote nyie tokeni, alale peke yake, alafu ili godoro nisione kuanikwa, fungeni madirisha. Kisha baadaye mtoto anakwenda shuleni. Baba huyo akafika akalibeba lile godoro kichwani. Angalieni, yule mtoto kaona baba kaja na ili godoro mpaka shuleni. Kisha anamwambia mwalimu, mwalimu mwenye da, shule ishancheka, jamii ishancheka, dunia inanzomea. Akapita kinyonge mbele ya watu. Baba anamwaibisha bila la, hebu mzomeni kidogo, dunia yote ikamcheka. Unajua kesho kutwa atakuwa nani huyu? Usifanye mambo, mstiri sana mtoto wako, mlee kwa mapenzi mtoto wako. Malezi manne ya kimabavu, tutosheke na hayo mawili, ni kukumi mzazi achukue. Haya ni malezi ya furaha dhidi ya mtoto, ya furaha dhidi ya mtoto wako. Wanasema mkuze awe na furaha, apate kuleta mtu mzima baada ya mwanzo, ili kuifuatilia miaka 4 mpaka 13. Jambo la mwanzo, wewe baba, ni wewe baba, kwanza kabisa jifunze kusoma hisia za mtoto wako. Na haya yanaita nyingine, watoto wanaumizwa, mara nyingine watoto wanahuzunika, mara nyingine watoto wanabakwa, mara nyingine wanapigwa, na ni wadogo hawa. Mtoto wako wewe kama mzazi utasema huyu mwanangu hayuko sawa, huyu Huyu hayuko hivi mwanangu, huyu ana nini mwanangu? Ukijua kuzisoma hisia jalalu, mimi ninavyohisi mimi, mamangu kalea vizuri sana, hata kichwa changu kinavyokuwa bright na hisia kinavyokuwa bright na hisia. Ukirudi nyumbani mtoto anafurahi, mtoto anafurahi kweli kweli. Na kama wewe hata siku moja mtoto wako hajawahi kukuandikia hata barua kama anaomba kitu kwako, baba nafurahi, nashukuru unavyonilea na kupenda babangu. Wewe umepoteza upendo kwa watoto wako. Uwe baba rafiki, uwe baba mwenye mapenzi ya hali ya juu kabisa. Penda watoto wako, jua kuzisoma hisia zake. Jambo la pili, mtoto wako si mtoto, mpe uhuru wa kucheza. Usimnyime kucheza mtoto. Michezo kwa mtoto inaongeza uwezo wa ubongo wake na ufanisi. Mpe uhuru wa kucheza. Tena mara nyingine akichezea vitu ambavyo havina maharibiko, usimkataze, mwachie. Mmetandika vizuri sebleni vitambara pale kwenye makochi, akishuka pale unamkuta anavyaragua, anaharibu. Kweli anaongeza kazi, lakini hakuna madhara, mwache achezee. Lakini we akishika remote tu, mtoe, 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 hana utulivu huyu mtoto, mwache acheze. Na kukiwa kuna uwezo, mnunulie vitu vya kuchezea, mnunulie nyumba ya watoto. Adakum arbaata khisal, wafundisheni watoto wenu mambo manne: kumjua Allah na Mtume, kisha akasema na kuogelea na kutupatupa mikuki, yote haya ni michezo kwa watoto. Swimming. Shule nilozitembelea jana Kivutizi, wakaniambia pia hapa kuna kuswimu, hapa kuna kuswimu, yani watu wanamuiga Mtume Muhammad. Huu ndio Uislamu wenyewe huu. Watoto wafundishwe baadhi ya vitu, sarakasi na kadhalika, wafundishwe michezo, mpe uhuru wa kucheza. Mtoto wako anacheza we ndio sababu ana overdose, hawana hata muda wa kurelax watoto. Miaka 4 mpaka 13, mtoto wako unamwandaaje? Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, wa mbumbumbumbu tu hakuna. Mpe hiyo fursa. Mwangalie mtoto wako akiwaona watu gani anakuwa very interested, akiwaona watu gani anafurahi mtoto wako. Inaiga sauti ya shekhe fulani, ujue huyu pengine akaja kuwa shekhe wa baadaye huyu. Mimi nilikuwa napenda magari nilivyokuwa mdogo kweli kweli, yani mamangu akawa ananiwezesha mpaka nikawa fundi wa. Ona anaimba ya Rabbi, we we we, toka toka, acha mambo. Pengine ndo baadaye atakuja kuwa mtu wa kaswida njema huyu za kumsifu mtiza. Lakini jambo la mwisho pengine tukasema baada ya saa, check in, kaa naye ujue ule undani wake. Muulize mtoto wako vipi kuhusiana na marafiki zake shuleni wanaitwa, anajua nini kuhusiana na ngono. Usisubiri ukafundishiwe, mfundishe mapema, mkanye na zinaa mtoto wako. Mbona watoto wapo anabakwa wako. Binti huyo anakuwa ufikiri atafundishwa na nani kama si we baba? We ndo mlezi. Mmoja anasema usitafute kwenye makundi ya wanawake, tafuta katika makundi ya wanaume waliosimama sawasawa. Yaani katika mwanaume aliosimama sawasawa nyumbani mwake ndio utapata binti wa sawasawa. Nitamani niiseme, inshallah tunaiweka hakiba. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulelee watoto wetu wawe kama masahaba wa Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'dah. Ikhwata al-imani, usikum wa nafsi bitaqwallah, watangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sikumaanisha kwamba watu wasiwaonye. Ukiziona kwa mtoto wako hapo bakora inatakiwa ifanye kazi. Hadithi mbili. Hadithi ya mwanzo ya Mtume Muhammad, anarehemewa au inashushiwa rehema kwa mtoto ni kama mbolea shambani au kwenye bustani, lazima bakora itawale. Kuna baadhi ya tabia kwa mtoto, hizi ni bakora. Uongo, yaani mtoto wako ajue nyumba hii uongo ni haramu kuliko kitu chochote kile. Uongo baki kuna yunji walkadhibatu yuhlik, uongo unaangamiza, ukweli unaokoa. Hembu niambie, umekwenda shule hujakwenda? Hembu niambie, tabia mbaya ile mmefanya au nidanganya na kupiga? Tizama mtoto anajitutumua, anaamua kukuambia ukweli. Kweli baba, niliiba ile pesa chumbani, kisha baada ya hapo nilikuwa nataka nijue tu, unampiga mara mbili tu. Katika mazingira hayo, mwache huyu mtoto, msamehe huyu mtoto, kwa sababu mtoto huyu ameongea ukweli. Tabia ya pili ya kumfinya mtoto ukutani, akikasirika anavunja kitu, na kwa sababu hasa wanawake, mkeo hajui, ndo anamsifu, ana hasira huyu, yani mpaka watoto hao ndo wale ukubwani baadaye anakuwa na hizi tabia mpaka baadaye anakasirika kivitendo. Ndo unasikia mtu mke wake yuko Mwanza, wamegombana, ni ugomvi, wanapigana msikitini. Msikitini tokea lini ni pahala pa kupigana msikitini? Kutembea kwa vishindo kwenyewe msikitini haitaki. Yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man diq وعلى الزاهر الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والأبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذي عبد الرحمن زكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعزنا واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.